Niambie.
Poa.
Mbona unaonekana leo kama hauko sawa? Nini shida?
Acha. Yaani jana kuna mpangaji pale mmoja kanipiga hapa kwenye bega hapa.
Nani? Yule yule wa chumba cha pili nini?
Eh, huyo huyo, yaani da
Yaani yule kila siku yeye majambo tu. Bado tu hajaacha mambo yake.
bado yani hata sina,
Alafu mimi na mind kishenzi yule mchizi basi.
yani sina hata hamu. Yaani kanipiga kweli, yani bega lote linaniuma.
Sema namtafutia target, ipo siku yake. Atakuja kufurahi. Nitamfurahisha siku moja tu.
Yaani ananiboa yani da.
Kwa hapo unajisikiaje? Maumivu sana.
Eh, yani bega lote hili linaniuma.
Ilikuwaje kwani? Mpaka mkagongana namna hiyo. Au kafanya tu kusudi ili mradi.
Basi tu katika kupiga stori tukapishana ndo hivyo.
Du. Sasa itakuwaje? Basi vua nani hiyo nikunyoosha kidogo.
Inaniuma. Pananiuma.
Huyu atakuwa alifanya makusudi tu kazamilia kukuumiza, basi utafanyaje? Sana majirani wenyewe tuliokuwa nao ndo kama na kweli paka kumekuwa nani hiyo hivi.
Nilikusudia. Unaona?
Imeiva. Yaani kuna watu wengine bwana wana matatizo.
Yaani pananiuma.
Ya sasa katika nani wewe inabidi uwazoee tu.
Ah, shachoka mimi.
Ndo hapo.
Ah, hapo.
Yaani unajua paka pamekuwa pekundu kabisa hivi.
Yeah.
Inama.
Taratibu basi.
Sasa mimi si ndo nakunyoosha kama mwana mazoezi.
Wewe.
Pole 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 pole.
Sana wewe unakandamiza kwa nguvu sasa.
Pole sasa bila maumivu utapona. We kuwa mpole nikunyooshe kidogo.
Eh, bana. Panauma ujue.
Sema wewe tatizo unajilegeza sana.
Ah, basi sitaki tena.
Mtu naye paka kupiga pushi kweli umeshindwa hata kubishana naye kidogo. Sasa cheki, si angekunyofoa mkono, si angekunyofoa mkono.
Ule mnene mimi simuwezi. Ah, nipe shati langu mimi nivae.
Basi vaa.
Taenda kujikanda na maji ya moto.
Sema mimi nitaenda kumalizana naye huko huko juu kwa juu leo hata sikubali.